Kameshaanza kuzungumza unduvuluvwenye hivyo. Unaongea undavwa undavwa gani Shemtoi? Ina maana wewe kazi zote ulizokuwa unazifanya mtaani umeshindwa kusevu 500,000?
Father, I don't have money to get out of here. And of course, this location is so favorable to me. More favorable. I can't live here.
Sasa mwanangu, jitahidi kuongea Kiswahili. Kiingereza mimi mwenzako sielewi chochote kile. Sauti yapitia masikioni inakotokea na pajua mwenyewe bu nabu.
Mimi sina pesa ya kunitoa hapa mzee. Pesa yote niliyokuwa nayo nilihonga ngangi.
Ulifanyeje pesa?
Pesa anayo Bakari Kiboga. Kwani hajakwambia kwamba namdai pesa yangu?
Nafahamu fika unamdai pesa, lakini ni pesa chache, haiwezi kutosha kukutoa hapa Shemtoi. Itabidi tupate pesa nyingine tuongezee ili utoke hapa Shemtoi.
Mimi sina pesa sasa baba, ndio maana nimekuuliza kama unafahamu sehemu yoyote wanauza stupid tomato.
Ndo kitu gani hicho?
Vinyanya mshenzi, niende nikauze nipate hiyo pesa. Sina pesa.
Lakini unanishangaza kweli kweli we bwana, kwa kazi ile uliokuwa unaifanya kila siku, sasa hivi akaunti yako ya benki ingetakiwa iwe haikosi milioni 5 ama milioni 6.
Faza, sio milioni 5 au 6, hadi 10 au 20, lakini nishakwambia pesa zote mimi nimehonga ngongola zote.
Pesa umehonga eh?
Ah, sijahonga. Pesa zote nimedhulumiwa Faza.
Basi toa shaka mwanangu Shemtoi, mimi ninachotaka ni wewe kutoka hapa jela.
Hapa sitoki, nimepapenda.
Utaki kutoka, umepapenda kivipi tena?
Sijapapenda Faza, utani.
Nataka utoke hapa jela, hivyo nitafanya vyovyote vile. Hapa ninayo 500,000, nitaitafuta hiyo 500,000 nyingine, aidha kwa kukopa au kunyang'anya, nihakikishe na kutoa jela mwanangu.
Wewe Faza naye bwana, na sometime unazingua bwana.
Nazingua nini tena?
Wewe kwani mara mwisho kula biliani lini?
Hata sikumbuki.
Sasa unaonaje hiyo pesa yako uende ukanunue biliani ule?
Sasa huo utakuwa ni ukulani na uliopitiliza, haiwezekani na haiwezi kuingia akilini hata siku moja. Mie nikanunue biriani huku mwanangu auze jela, hilo swala haliwezekani. Nitahakikisha mwanangu atoka jela.
Faza, tusizunguke sana nikakupotezea muda wako. Ngoja mimi nikwambie ukweli tu. This place is so quiet to me. Yaani kimsingi ni kwamba hii sehemu mimi nimeipenda, siwezi kutoka jela. Unashangaa kipi sasa Faza?
Nashangaa kwa sababu haya maneno ndio mara ya kwanza kuyasikia mie. Tangu nzaliwe sijapata kumuona mtu anataka kukaa jela, tena anapatamani kabisa.
Basi nenda kaniweke kwenye vitabu vya historia. Mimi ndio nitakuwa binadamu wa kwanza kutamani kuishi jela milele na milele.
Weye Shemtoi, weye wacha kuendelea kubwabwaja namna hiyo. Kama weye hauioni thamani yako, siye twaiona. Hatuko tayari kuendelea kula milo miwili, lazima tukutoe jela.
Mzee Mandevu, nisikilize Faza, mimi ndiye niliyefungwa.
Si jina langu hilo we.
Kwa hiyo mimi ndo mwenye mamlaka ya kuamua nitoke gerezani au nisitoke. Mimi hapa nimepapenda, siwezi kutoka na sitaki mtu yoyote aniwekee zamana. Sitoki.
Ah, weye kula nyokwe hapa watoka.
Sitoki.
Watoka.
Jamani, mbona fujo tena?
Hamna afande, kawaida.
Naona kama huyu anakufokea mzee Zumbe. We Shemtoi, kwani unamfokea baba yako?
Shobo mchobeko shijitaki.
Hebu acha ujinga.
Ujinga wa bibi yako, usintusi wewe.
Afande, achana naye huyu, msamehe tu, akili zake haziko sawa. Muda mwingine zinafyatuka, zinashuka kutoka kichwani kuelekea location ambayo sio.
Anaonekana na dharau sana huyu. Hivi ni mtoto wako wa kumzaa?
Huyu ni damu yangu kabisa huyu.
Mbona kama umechapwa mzee Zumbe? Hebu fanya oi oi oi.
Oi, oi, oi.
Na we Shemtoi fanya oi oi oi.
Oi, oi, oi.
Umeona hapa umechapwa.
Afande, sasa huko unakuelekea unatafuta ubaya we.
Oho, samahani.
Maneno gani hayo unaniambia mbele ya mtoto wangu?
Hii nilikuwa nakutania tu mzee Zumbe.
Haya utupishe, sie bado twazungumza.
Hapana, muda umeisha. Huyu anatakiwa kurudi selo. Faza, kawasalimie, acha mimi nirudi shelo.
Samahani mama, nilikuwa nasikia kelele zinatoka upande huu, lakini sina hakika kama wewe ndio mhusika.
Nyoko, wewe unataka muhusika mwingine kutoka wapi? Mimi ndo mhusika. Mimi ndo nilikuwa napiga kelele.
Zile kelele zilikuwa ni kelele za ubakaji. Sasa naona mazingira ni tulivu sana haya, kwa hiyo nashindwa kulinganisha zile kelele na mazingira niliyoyakuta.
Wewe ulikuwa unataka ukute mazingira gani? Ulikuwa unataka unikute nimevaa vyupi kichwani? Mimi ndo nilikuwa nafanyiwa ukatili, nilikuwa nafanyiwa unyanyasaji na huyo daktari wenu handsome boy wa hii hospitali alikuwa ananifanyia unyanyasaji kaninajisi.
Unamaanisha Dr. Sam?
Sijui, mimi simjui jina lake. Ni mkaka fulani hivi mweupe, ana uchebe, alafu sauti yake ni nzito nzito hivi. Sijui ndio huyo.
Bila shaka nadhani atakuwa ni Dr. Sam huyo.
Sasa unasubiri nini hapa? Nenda kamkamate.
Usijali mama, hawezi kwenda popote, lazima akamatwe.
Ubaya ubwela. Yes, anajifanya ananikazia, na akikamatwa lazima aletwe kwenye gereza ninalofanya kazi mimi. Nimtafune vizuri. Oya, vipi washikaji? Mmeutenga oya. Wajameni. Familia. Kwa hiyo mmegoma kuitika, si ndio washikaji? Kombo. Oya, unajua siwaelewi wanangu, kwa hiyo mmeuminya sio? Oya Kitundu, nifungulieni geti basi.
Usiniangalie mimi sana Shemtoi, ongea na Kombo.
Kwa ishu gani?
Wewe si ndio umemkataa mwenzako?
Shega yote tisha. Kitundu, nifungulie goli mwanangu.
Ah, hapana, mimi siwezi kukufungulia Shemtoi. Hapa penyewe nina minyoo, tumbo limevuruga. Nikisimama tu nachafua selo. Mwambie Kombo akufungulie mjomba.
Mimi ndo kabisa siwezi kunyanyuka. Tumboni nasikia vuu vuu, sijui utapia mlo. Nikinyosha mguu tu hapa nshaharibu hali ya hewa.
Oya, nifungulieni mlango, mimi nitadeki, nitafanya ushafi.
Nyo, utadeki hadi suruali. Sina muda wa kufua nguo mimi.
Kombo, nyanyuka bwana.
Sinyanyuki.
Mnazingua washikaji, hizo pigo sio za kiume.
Ni za kinini sasa?
Matusi hayo.
Pigo za kiveronika kabisa hizo.
Sasa huu mlango hatufungui mjomba.
Kitundu, jivute basi mwanangu, jikaze we mtoto wa kiume. Oi, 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 jivute utoe loki hapa niingie.
Hatufungui mlango.
Oya, sijaongea na wewe Kombo, kaa kimya.
Sawa, nakaa kimya Warda.
Ah, kunyangishi. Kombo.
We unanitaka?
Nikutake kwa ishu gani? Kichwa kama kishundu cha mbilikimo, kanga rubeta na umali, shua ini. Mapila nyie, fungueni mlango.
Oya we dogo, acha kunguruma sana usije ukadondosha cha mnene. Ishu ni kwamba Kitundu ni mchana au na mchana?
Ah, we mchane tu.
Ah, shega, sikiliza we dogo. Sisi tumejitoa kwenye familia yako. Hatuwezi kuwa na mtu mtukutu kama wewe, haiwezekani. Ishu ni kwamba sio kwamba tunakataa kukufungulia geti. Wewe hii selo haikuhusu. Nenda ikamwambia askari akubadilishie selo. We, pila nini?
Pila mwenyewe mjomba, kwanza nyie wakina nani?
Wanyanyi ndo.
Wanyangindo gani mnakula njegere? Nyie vipulumundu naona mnatangaza vita na mimi sasa.
Anatangaza, sio kwamba tunatangaza.
Hata wewe Kitundu siwezi kukutoa.
Mimi simo mjomba, nitoe humo.
Wote mmeshiriki kutangaza vita na mimi. Sasa mimi nawaambiaje? Kama mbwai mbwai, unyangindu unyangindu. Si mmenikataza kuingia hapa shelo? Tutaonana sasa mimi na nyie, nani nyabwili kupitiliza.
Vitisho hivyo Shemtoi mjomba, vitisho hivyo.
We bwana usitutishe, hakuna aliyekuja gerezani hapa kwa kusingiziwa kesi. Sisi wote ni makatili. Hebu ondoka hapo kwanza.
Niondoke Kifatuma?
Unataka kufanya nini?
Naondoka ndiyo, lakini siwezi kuondoka Kifatuma namna hiyo. Nadondosha kitope hapa getini.
Kitope gani tena?
Kitope hiki tena.
Nya.
Sasa kama nilivyokwambia, kijana ameshakamatwa, yuko chini ya ulinzi. Kinachohitajika ni ushahidi tu ili kufungua kesi. Na ushahidi wenyewe ni wa vipimo. Unatakiwa upimwe ili tuone, je, kweli amekufanyia tukio hilo la unyanyasaji?
Wewe nawe daktari unaongea utumbo gani huo uliopitiliza? Wewe huoni macho yangu yanaonyesha kabisa nimenajisiwa?
No, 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 no. Hapana, hatuwezi kukupima kwa macho. Lazima tupate ushahidi unaojitosheleza.